Yo, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana, hii hapa ni Maskani Janja. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Tunapatikana kila siku kupitia Bongo Plus TV. Kama ni mpya kabisa, unatakiwa subscribe hapo YouTube channel yetu Bongo Plus TV, lakini pia kwa update zote na habari, information zote, matukio unaweza kupata pia kupitia Instagram yetu Bongo Plus TV. Usisahau kutufollow personal Lil CK. Karibu sana bwana, hii hapa ni Maskani Janja, sehemu pekee ambayo mimi nakuletea interviews. Tunafanya mazungumzo na vijana, lakini pia watu ambao wameenda age kwenye burudani, lakini pia kijamii, au sio? Kwa hiyo unatakiwa utulie, mimi na wewe hapa mwanzo mpaka mwisho, na as usual, nakuaga na wageni katika kipindi changu. So today pia nina kijana mtanashati, lakini pia ni kijana ambaye amebarikiwa, anafanya gospel, gospel ya kisasa zaidi. Tunajua mziki wa gospel ni mziki wa muda mrefu na ladha tofauti, so I hope pia utaenjoy ladha kutoka kwake. Anaitwa Filbert Sangule, atajitambulisha pia yeye hapa. Lakini cha muhimu sasa hivi ni wewe tu kusubscribe katika channel yetu ili tuweze kwenda sawa. Hii hapa ni Maskani Janja. Mambo vipi mwanangu?
Fresh fresh kama kawa.
Kama kawaida, mzuka, maisha yanaendelea, au nimetumia lugha hash sana?
Mzuka noma man. Hamna, mwisho wa siku mimi bado ni kijana.
Na hautaki kukimbia.
Yeah, so it's okay.
Mimi huwaga nafikiri kwamba hata kama ni kijana na unafanya gospel, unatakiwa uendane na ule ukali wa gospel wenyewe.
Yeah. Okay, gospel haimaanishi kwamba kuwa mtu fulani hivi kama ambavyo wazee wetu wa zamani walipokea.
Yes.
Unakuwa na Yesu afu fresh. Kwa sababu ujana ni ujana tu.
Sure.
Yeah, so
Okay, kwa hiyo mambo ya mavazi kawaida.
kawaida.
Sehemu husika inatakiwa uapie hivi, unaapia hivi.
Yeah, unajua siwezi nikaenda sehemu ambayo maybe ni sehemu fulani hivi ya sijui nisemeje. Yaani kuna mavazi ya church, kuna mavazi ya outing.
Okay.
Yeah, na haimaanishi kwamba nikisema outing sasa labda ndo naenda kulewa no.
Unaenda out sana.
Lakini zile outing za kawaida kama kijana tu. Yeah, kuna sometimes unaenda tu ukaenjoy beach na vitu kama hivyo.
Okay. Yep.
Yeah.
Sawa. First of all tumeanza kuongea conversation tofauti. Naomba ujitambulishe, unafanya kitu gani, watu pia waweze kufahamu.
Yeah, mi naitwa Filbert Sangule, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini petu hapa hapa Tanzania.
Okay. Oh yeah. Ndio.
Yeah.
Unatokea wapi labda? Mkoa gani?
Natokea, actually nimezaliwa Mbeya, lakini kwa sasa naishi Dar es Salaam. Yeah.
Mbeya kuna waimbaji wengi sana wa dini. Kwa nini kitu?
Sana.
Unahisi kwa nini?
Naona tu ni neema ambayo tulitupata watu wa Mbeya.
Lakini pia walokole kibao.
Kule Mbeya actually kuna makanisa mengi sana.
Okay.
I think hiyo pia ni sababu. Unajua neema ya wokovu inapokuwa sehemu kubwa, maanake Wakristo wanakuwa ni wengi zaidi pia. Kwa ni neema.
Okay.
Yeah.
Na pia swali lingine nataka nikuulize, kwenye gospel hapo hapo. Tumeona kuna waimbaji kibao kina Boni Mwaitege wa nyuma.
Yeah. Yeah.
Muziki uliokuwa unaufanya na mnaofanya sasa hivi nyie imekuwa kama ni tofauti fulani hivi.
Sure.
Tuanzie kwako kwa sababu wewe pia upo katika hii new school ya gospel.
Yeah, yeah.
Ulipata hamasa gani? Kwa sababu najua gospel labda ulikuwa unaifanya toka kitambo, lakini hukutaka kwenda na kina Boni Mwaitege sana, umeamua kuja huko kina Good Luck, Good Luck.
Sure.
Hii ikoje?
Okay, unajua kila jambo lina wakati wake. Wakati wenyewe wanaanza, walianza kwa namna yao. Na saizi mziki umekua actually.
Okay.
So mziki unavyozidi kukua, maanake vitu vingi vinaongezeka na watu siku hizi wanapenda mziki mzuri.
Yes.
Sasa haimaanishi kufanya gospel ndio ufanye kitu ambacho ili mradi tu umefanya, no, kwa sababu mwisho wa siku watu watahitaji kusikiliza ladha, watahitaji kusikiliza melody nzuri na vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza kufanya ujumbe mzuri then ukawa na melody ambayo sio nzuri,
Yeah. Kwa pia umeendana pia na soko lako.
ikawa changamoto. Yeah, actually kwa sababu ni kizazi kipya, kizazi cha vijana ambao vijana wenyewe ndio sisi hapa.
Kweli. Kwa hiyo nikisema you agree unafanya new school gospel, utasema ndio.
Yes, of course.
Kwa nini ikawa gospel, sio bongo flavor, sio singeli, sio ama piano zingine hizo, ikawa gospel?
Okay. Kwanza mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Kwa hiyo nimekulia kanisani tangu niko mtoto, nimeenda ma Sunday school na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo automatically ni kitu ambacho nimekuwa nacho, alafu nakipenda pia.
Tumeona msanii kama Abby Chams anafanya bongo flavor, pia alikuwa ametokea katika mambo haya ya gospel. Akasema moja kati ya interview yake, akasema mimi nimeswitch, sio kwamba Nafuata sawa, nipo katika imani yangu ya kumshukuru Mungu na vitu kama hivyo, lakini nimekuja huko kwa sababu ndio kitu na feel zaidi kuliko ninavyoimba gospel.
Yeah, hiyo sometimes inakuwa ni passion. Mimi sija feel passion ya kufanya Bongo Flava. I feel kufanya gospel na kuwa comfortable nikifanya gospel. Kwa hiyo sometimes inakuwa ni passion au watu waliokuzunguka.
Okay.
Sometimes ni kujiuliza amezungukwa na watu gani.
Okay, sawa.
Yeah.
Inspiration yako ilitokea wapi labda?
Inspiration yangu
Au ilikuwa tu ni kwamba I have to be a singer?
no, unajua
Na age gani pia?
nimeanza kuimba tangu mtoto. So mamangu alinipeleka Sunday school. Wakati niko Sunday school nikawa na lead vinyimbo, kuongoza vinyimbo na vitu kama hivyo. So from there nikaanza kufeel like okay, kama naweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unavyozidi kukua ile passion ndani inaongezeka.
Okay.
Kwa hiyo passion inavyozidi kuongezeka, nazidi kukua, nazidi kusikiliza watu na ulimwengu wa gospel nimekuwa nikisikiza sana tangu nyuma huko, tangu kina Boni Mwaitege na vitu kama hivyo. So motivation ya watu pia ambao wanakuzunguka na vitu kama hivyo ikakuza passion yangu, nikakuta napenda kufanya gospel.
Sawa, rasmi mziki sawa gospel ukasema ndo naingia sasa kufanya, ilikuwa mwaka gani?
Okay, rasmi rasmi kabisa. Actually nishai kufanya 2012 lakini haikuwa rasmi sana. Rasmi kabisa ilikuwa 2015. Yeah, 2015, lakini japo nilikuwa sifanyi ile kuonekana na vitu kama hivyo.
Ulikuwa tayari labda usha clear mambo ya shule shule
No, nilikuwa shule, kwa hiyo ilinipelekea nisifanye kwa uhuru au kufanya kwa nguvu kabisa.
na kwa concentrate.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa sababu napenda kufanya.
Okay.
Lakini ndio kipindi ambacho nilianza kuimba, lakini rasmi kufanya kuwa exposed ni mwaka jana.
Okay.
Ya, mwaka jana ndio nilitoa single, nakumbuka ilikuwa tarehe 25 mwezi wa kwanza. Ya, mwaka jana ndio ilikuwa.
Una EP pia.
Ya, ina EP moja.
Nimesikia ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 5.
5.
Ya.
Umezirekodia hapa hapa Dar es Salaam au ulienda Mbeya kupata baraka?
Mchanganyiko, mchanganyiko. Kuna ambazo nilizirekodi kipindi cha corona kwa sababu tulifunga chuo ikabidi nirudi nyumbani kwanza.
Wapi na wapi?
So nikafanya kama nyimbo 3 au 2. Then Dar es Salaam nilivyorudi nikamalizia nyimbo kadhaa. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa Mbeya na Dar es Salaam.
Naonaga wasanii wengi wakiwa wanakuja wana come up ni kama wanazingatiaga sana single single ili labda nitabahatisha hii niende nayo hivyo hivyo. Kwa nini umeamua kusema you are coming? Sawa, umetoa single kadhaa kabla ya kuachia EP.
Yeah.
Ulifikiria nini mpaka ukasema man, I have to drop the EP first ili maybe watu wakusikie zaidi kuliko single single?
Okay. Kwanza nilitamani kufanya something different, unajua, kwa sababu kama ulivyosema kwamba wasanii wengi ambao wanaanza na single moja moja na vitu kama hivyo, lakini baadaye nikaja nikafeel kufanya EP.
Yeah.
Yeah, so nikaona anyway kwa sababu nina nyimbo naweza nikafanya, let's do it. So nikafanya.
Kuna unaamini, umeniambia mwanzoni kwamba you do unafanya gospel kwa sababu pia ni kitu ambacho ni kama nature yako ulipotoka, eh?
Yeah.
Kuna wasanii waga wanafanya gospel kwa sababu tu labda akiangalia huko soko la gospel ni kama vile halina watu wengi, kwa nikiingia labda naweza nikatoboa zaidi kuliko nikikaa kwenye Bongo Flava ama muziki mwingine ambao umezoeleka. Unaamini kwenye hilo kwamba kuna wasanii wanaingia tu, sio kwamba mtu anakubali sana gospel, anafanya fanya tu kwa sababu ni muziki
Okay, nadhani ni mtazamo, kwa sababu ukiongelea wasanii wengi gospel kuna wasanii wengi sana.
kibao?
Yaani naweza nikasema kuliko Bongo Flava. Yaani ni wengi ukienda makanisani. Sasa ukianza kuhesabu mikoa ambako wapo hao watu ndio balaa. Kwa hiyo kufanya gospel, kama mtu anafanya gospel kwa sababu hamna watu wengi, nadhani anajidanganya, kwa sababu wasanii ni wengi sana wa gospel. Waimbaji wa gospel wapo wengi, wengi sana. Kwa hiyo sijajua kwa nini watu wanakuwa na mtazamo namna hiyo.
Kwenye generation yako ya new school unamkubali msanii gani?
Wengi.
Nikisema wawili, mtajie wa kiume na wa kike.
Okay, ukisema wawili nitajie wa kiume na wa kike, nitamtaja Joe Lwaga na Angel Benard.
Kwa nini kaa hiyo?
Nawapenda sana.
Uandishi wao au unakubali melody?
Nakubali uandishi, melody na vitu kama hivyo. Lakini unajua sometimes inakuwa automatic unampenda mtu fulani. Yeah, lakini old school nampenda Ambwene Mwasongwe, nampenda Christina Shusho, japo naye anafanya pia, yeah, still bado yupo hata kwenye muziki wa kisasa, lakini Ambwene, Shusho.
Na nikisema old school still bado yuko. Tukirudi hapo hapo, wamesikia EP yako, labda wanasema ah, okay, kuna wasanii ambao nakutajia, kuna Good Luck, kuna Joe ambaye umemsema, alafu kuna Angel, alafu kuna Mwaipaya yuko pia.
Akasema mmoja inabidi ufanye naye collaboration na wote wako sawa and they are ready to do it. Utaenda kwa nani?
Angel.
Kwa nini?
Angel nampenda sana.
Amekukaa damuni.
Yaani amenikaa damuni sana sana sana. Kwa sababu she's good, ana sound vizuri, ana melody nzuri, lakini napenda message ya nyimbo zake. Yaani ziko very powerful. So napenda kila kitu chake yani.
That's great.
Yeah, she's amazing.
Mpaka sasa hivi labda umeshaachia videos za nyimbo yako, nyimbo gani na nyimbo gani?
Yeah. Yeah. Nimeachia Mfalme wa Utukufu, nimeachia Nainuka Tena, then this year tumeachia Mapenzi Yako. Iko kwenye mfumo wa video. Yeah.
Sawa, I hope guys mtakuwa mmesikia pia kuna videos, so you have to go on YouTube ukamcheki pale Filbert na ngoma zake hizo hapo. Lakini pia Audiomack inapatikana album ya, I mean EP, eh?
EP, yes.
Na platform gani nyingine labda?
Boomplay.
Boomplay.
Yeah, lakini Mapenzi Yako inapatikana kwenye platforms zote. Ila EP iko kwenye hizo mbili tu.
Sasa hivi kumekuwa na fake miracles, mimi naamini hivyo. Yaani mtu anatokea tu anasema mimi ni mchungaji, anaingia mzigoni anapiga kazi, akikutana na wasanii ambao akiona okay, yule kijana anaimba vizuri, nikimuingia pia anaweza akaimpress watu kuja kanisani kwangu, akaingia.
Sure.
Fake miracles, wewe unaziamini hizi au unahisi kila anayeanzisha kitu waga ana baraka?
No, zipo fake miracles nyingi sana, kwa sababu hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba siku za mwisho watatokea manabii wengi wa uongo.
Zipo au uongo?
Ya, na Biblia inasema kwamba jihadharini nao, kwa sababu wengi watakuja kwa jina la Bwana ambaye ni Yesu Kristo, lakini kumbe ndani yao ni mbwa mwitu.
Ndio.
Kwa hiyo zipo na wapo watu wengi kama hao.
Ushaifumania kanisa moja ukasema lile mimi siliamini hata kidogo.
Ya, inatokea, you see, inatokea kwa sababu tuko tumezingirwa na jamii, na katika jamii kuna makanisa. Kwa hiyo inatokea kabisa sasa, pale hapana, pale.
Pale hamna.
Yeah.
Ukiitwa ukatoe baraka nayo ukaimbe imbe kidogo.
Sasa it depends. Unajua kuna wakati mambo ya gospel mwisho wa siku ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapofanya kwa sababu pia unapoenda sehemu kufanya, manake ni nini?
Na unaweza ukaenda kwa sababu ya belief yako.
Manake Mungu anakuagiza kufanya. Kwa hiyo sasa nisiposikia amani au nisipokubaliana na Mungu wangu huku ndani, no, siwezi kwenda. Najua kabisa kwamba pale hapa nifanye.
Nimependa hiyo hapo, nimependa hiyo hapo.
Yeah.
Kuna wengine I think akishasikia tu pale, yule mpigaji haendi, inakuwa kama unamfuata mtu, right?
Yeah, sure.
Kwa hiyo inabidi usikize moyo wako kumbe.
Usikize moyo, kwa sababu kuna wakati kuna nafsi ambazo ziko pale zinahitaji kuokolewa kupitia wewe, kwa sababu sio wote ambao wanaenda kwenye kanisa la mtu ambaye sio nabii wa kweli ni wote ni labda ni mashetani. No, kuna watu ambao wako innocent lakini hawajui kwamba this person ni mtu mbaya. Sasa kuna namna ambayo Mungu pengine anataka wewe ukaitoe pale roho ya yule mtu, kwa sababu mwisho wa siku muziki wa gospel ni neno la Mungu, ambao neno la Mungu lina uzima na nguvu. Kwa hiyo ni very easy kumtoa yule mtu na kumfundisha kitu yule mtu, lakini kama Mungu hajakuruhusu ni hatari sana, kwa sababu unaweza ukaacha ulicho nacho.
Wasanii sasa hivi wa Bongo Flava, tunarudi kwenye upande wa music, wamekuwa wakibelieve kwamba ili niendeshe mziki wangu au mziki wangu uende, lazima nitengeneze stories, yani ni fake life, mara aje na story ambazo tunajua sisi wenyewe huko lazima tushangae kwamba jamaa kafanya kitu fulani ili umfuatilie. Kwenye gospel hiyo pia ipo.
Sijai kuona.
Wewe una believe kwenye hiyo kwamba ukitengeneza matukio
No, si believe kwenye hiyo. Unajua kipaji ni kipaji. Mziki mzuri ni mziki mzuri. Sijajua kwa nini sisi wabongo tumekuwa na hiyo kitu, lakini sidhani kama nje hiyo kitu ipo, kwa sababu mziki mzuri, yani hata kama hutaki kusikiliza utasikiliza tu, kwa sababu ndio ushakuwa mzuri. Kwa hiyo unahitaji kufanya vitu vya ajabu, na wakati mwingine kujidhalilisha. Mwisho wa siku unakuja kuwa na watoto wako ambao wanakuja wanaviona vile vitu kama he, mzee alifanya hivi au mama alifanya hivi, na kuja kuwa ni kitu kibaya kwa watoto wako, unawafundisha nini?
inakuwa tofauti.
Yeah, so sidhani kama
Lakini I wonder hawa wanaofanya pia wana vipaji, sio kwamba wana
sure, lakini nadhani tu ni imani ambayo unajua bwana, sometimes tunasemaga shetani huwa tu anajaribu kuchanganya akili za watu, kwa sababu kama unafanya kitu kizuri, una imani na kitu ambacho unakifanya, hauna haja ya kufanya vitu vya ajabu. Na naamini kwamba katika muziki huu wa Bongo Flava sio wote ambao wanafanya hivyo vitu na wanasikika vizuri.
Ushawahi kukatishwa tamaa kwenye safari yako ya muziki
Kwa safari yangu ya muziki zinatokea,
ikakudisappoint kinoma?
inakudisappoint, lakini mwisho wa siku unaangalia focus yako na unaangalia wewe ni nani, unataka ufike wapi.
Unakumbuka tukio moja ambalo maybe mtu alikuambia ukasema dah, hii muziki niendelee kweli au ni stop?
Yeah.
Ilikuwaje?
Okay, unajua kuna sometimes ambapo mtu anakutazama kwa mtazamo wake hasi. So mtu anakuangalia the way labda umedress na vitu kama hivyo, anasema da, hapa hamna gospel hapa. Unaelewa?
Mpigaji.
Like yani we hamna kitu. Yani anakushusha thamani kabisa. Sasa anaongea in a way that you feel bad, kwa sababu mwisho wa siku unatumia nguvu nyingi, you pray, unaomba, kwa sababu gospel you have to pray. Unaomba, unasoma Bible, unapata revelations, lakini mwisho wa siku mtu anakuja kusema like you are nothing na vitu kama hivyo. Inakatisha tamaa, inaumiza, inakukata sana
Inakukata kinoma. Familia vipi? Ina support unachokifanya?
sana. Tangu mtoto nakumbuka kipindi niko darasa la 6 nataka kuingia la 7, mamangu alishauriwa kwamba nikataze kuimba mziki mpaka nimalize chuo, kwa sababu akaona sasa huyu mtoto atafeli na vitu kama hivyo, anapenda sana mziki.
Umepitiliza.
Lakini mama alijaribu kufanya, lakini kishingo upande. Lakini baadaye mimi nikaja nikamwambia kwamba mimi napenda hiki kitu ambacho nakifanya na mbona sifeli. So akaniruhusu. So from there amekuwa akinisupport mpaka leo, yani ananisupport kindakindaki.
Sasa hivi unafanya muziki wa peke yako, umesema una EPs, umesema kuna video pia nimeshaiona moja.
Yeah. Yeah.
Video na quality nzuri. Yani tukisema new school tunaona kabisa kwenye mtazamo wa new school. Hatuoni zile purupushani za zamani.
Sure.
Sasa ningependa kufahamu unaji control mwenyewe, una management ama familia ndio ina play part
Okay. Actually sasa naweza kusema nina personal manager, sio management ile kwamba inaweza ka provide na vitu kama hivyo.
ya kustick hivi?
Personal manager, unajua hata kuwa na management ambayo ina provide inafanya hivi na hivi, lazima uwe na personal manager, ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo bado sijawa na management ile kubwa, so mimi na huyu personal manager wangu tunafanya wenyewe, lakini kwa neema ya Mungu.
Yeah.
Ya, kwa sababu mwisho wa siku ni Mungu anatuwezesha kufanya.
Sure.
Ya, so hatuna labda maybe family na vitu kama hivyo. Family na support, lakini sio kwa ukubwa, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo najua kitu ambacho ninacho, najua mzigo wake ni nini.
Wewe ndo unatamani kifike wapi?
Sometimes familia inakuwa haina uwezo wa kusupport, uwezo ka force.
I like that.
Yeah.
Kuna wengine waga wanahisi kama asipokuwa na msimamizi basi ndo kila kitu akiendi.
No, unajua ndoto haikuanza kuwekwa kwa msimamizi, ilianza kuwekwa ndani yako. Kwa hiyo ukijua hii ndoto yangu nataka nifike wapi, utapambana kwa namna yoyote ile.
Tuna hii perception ya kwamba you do music, umesema unafanya gospel ya kutoka rohoni, lakini pia unakubaliana kufanya gospel kama biashara, au wewe una mambo yako mengine wewe unainjilisha watu?
Okay. Gospel, kwanza gospel ni good news, unaona? Tukiongelea kwenye biashara, maybe tutaongelea unapouza nyimbo kwenye digital platforms na vitu kama hivyo, ukiuza albums na vitu kama hivyo. So lakini gospel sio biashara. That's why ukifanya gospel, focus yako ya kwanza lazima iwe kuinjilisha. La sivyo, yani you won't last.
Utapotea ukiwa na tamaa ya pesa kwanza.
Utapotea, kwa sababu ukiwa na tamaa ya pesa utapotea according to Bible. Unaelewa? Pesa kweli inahitajika na vitu kama hivyo, lakini kuna njia za kupata pesa. Kwa mfano, sisi watu wa gospel unaweza watu wakaandaa event wakakuita, then they give you something. Unajua Mungu yani kwenye gospel bosi ni Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye anakulipa yeye.
Ndio.
Lakini pia kuna issues zingine out of gospel, unaweza kufanya business zako ambazo zikakusaidia kuendesha muziki wako wa gospel na vitu kama hivyo. Kwa sababu wachungaji zetu bwana, akikupigia simu tena ukamwambia bwana mimi sije bila milioni 5, anaweza kukulaani kabisa.
Ukashindwa kusogea.
Unaelewa? Sasa na vitu kama hivyo inakuwa ni changamoto, unaonekana kwamba wewe unataka pesa. So hata kukuita hawatakuita tena, ambao ni changamoto pia kwako, kwa sababu unapokuwa lazima wafikie watu. Yeah.
Kuna nilivyokuwa umri fulani nilisikiaga story. I don't know kama ile story ilikuwa ni ya ukweli au vipi. Kuna kijana alisema ameponywa kutokana na nyimbo ya mtu fulani aliyokuwa akipenda kuisikiliza sana. Sasa iliniacha njia panda kwamba okay, inakuwaje? Yani hao. Narudi sasa kwenye swali ambalo nataka nikuulize. Akitokea msanii ambaye anafanya nyimbo za kidunia tunaziita Bongo Flava ama pianos nini, akasema I want to do the music with you, nimependa melody yako, nimependa uandishi, nataka nifanye nyimbo na wewe, haitokaa kwenye gospel sana, itakaa katikati, yani kwamba tunafikisha tu ujumbe, labda kama ni mapenzi mtaimba in terms yo utaimba mapenzi ukimaanisha Mungu saa hivyo.
Hii wewe unakubaliana nayo au wewe una stick kwenye nyimbo zako mwenyewe za dini?
Okay, unajua tuko kwenye jamii. Actually siwezi nikaimba nyimbo na msanii wa Bongo Flava ya mapenzi, hata kama yataelezea kivyake mimi kivyangu, lakini nyimbo za kijamii like kuna mambo ya mazingira, kuna mambo ya charities kwa watoto yatima, kuna mambo ya taifa nafanya.
Mapenzi mbona umeyakataa?
Unajua kwa sababu mwisho wa siku mizizi yetu ni nini? Unaelewa? Mizizi yetu ni nini? Kila mtu ana mzizi wake.
Haya.
Ya Biblia inasema kwamba wataendaje wasipopatana? Yeye yuko kwenye ulimwengu wake, niko kwenye ulimwengu wangu. So tukisema tuimbe kitu kama hicho, mimi sifanyi muziki wa mapenzi. So inakuwa ni kwanza kwenye jamii inayonizunguka wa Tanzania au wainjili wote duniani watanishangaa sana.
Tunamwimbia Bwana, mapenzi ya Bwana.
Ama kama tunamwimbia Mungu it's okay, lakini sio maybe tunamwimbia mwanamke na vitu kama hivyo. No, that's not good.
Okay. Bwana, nakukumbusha mtazamaji wetu wa Bongo Plus TV, hakikisha umesubscribe bana hapo, lakini pia humu ndani siko peke yangu. Nina kameramani wangu wa kwanza anaitwa David Lily Drizzy pale Instagram, lakini pia nina host mwingine hapa anakuja Zakwisha.
Blaza.
Sasa hivi bwana tumepiga story nyingi.
Sure.
Ni time ya watu kusikia ladha ya muziki unaofanya. So I play the beat here.
Okay.
Utafanya kwako. Waambie watu album yako, I mean EP yako inapatikana wapi?
Okay.
Mitandaoni pia unatumia majina gani?
Okay. Yeah, okay. EP yangu kwanza inaitwa Nivushe, inapatikana Boomplay na Audiomack. Lakini recently kama one week na siku kadhaa tumeachia wimbo nimeachia wimbo wa Mapenzi Yako ambayo upo YouTube na upo kwenye digital platforms zote. Kwa majina ya Filbert Sangule. Ya, pia inapatikana Instagram kama Filbert Sangule, Facebook Filbert Sangule, TikTok Filbert Sangule, YouTube Filbert Sangule. Jina ni lile lile.
Tunamaliza na swali la kizushi.
Okay.
Swali la kizushi, kwa mfano tungekuwa tunafahamu kesho yetu. Yaani kwa mfano ungejua kabisa kesho mimi na masaa kadhaa naanguka. Ungefanya nini leo?
Ningejitahidi sana kukaa na Mungu vizuri.
Hiyo unakaaje yani?
Yani like ni unajua kwa sababu mwisho wa siku tuko duniani, kuna michanganyo, unaweza ukawaza vibaya, ukakasirika, ukamjibu mtu vibaya na vitu kama hivyo. So ku avoid vitu ambavyo vitanifanya niwe na mwisho mbaya. Yani nipambane niwe na mwisho mzuri.
Ushaifanyika kitu mpaka ukaona, hivi ndo mimi huyu.
Kabisa.
Ilikuwa nini?
Unajua kuna sometimes wanadamu tunakuwa out of time, I mean out of ule utu wetu ambao tupo nao.
Sure.
Yeah, so it happens. It happens. Unafanya kitu ambacho najisikia vibaya sana
Huwaga unajisikia vibaya sana kutokana pia na njia uliopo.
kutokana na njia niliyopo, like ndo hivyo sasa, maybe umeongea vibaya au namna yoyote ile ambayo sasa inakuwa sio nzuri.
Sawa, mimi nashukuru kwa time yako. Karibu sana next time.
Asante sana, asante sana.
Nadhani wadau nyimbo yako wanaisikiliza na inaolia kwenye background ya nyimbo ya Filbert bwana inatoka sasa hivi ipo YouTube.
Yeah.
Mapenzi Yako unaweza ukasearch hivyo ukaenjoy muziki mzuri, video kali haikuboi by the way.
Sure.
Sasa hivi nikukumbushe pia tu kusubscribe katika channel yetu Bongo Plus TV. Yeah, I mean Instagram tunatumia Bongo Plus TV kwa habari zote, pia utakuwa unapata pale interviews, matukio na kusogezea pale. Sasa hivi nitoe shukrani kwa kamera number 1 David Apolinali, Dam Drizzy, Instagram anatumia Lil Drizzy. Lakini pia nashukuru sana nilikuwa na Zakwisha pia. Sasa hivi ni time ya kusema kwa heri na shukrani sana kwa kutupa muda wako.